Alquran am ala qulubin aqfaluha, hawaifikiri hawa vizuri Qurani au juu ya nyoyo kuna makufuli ya hizo nyoyo? Kama alivyosema hapa Sheikh Kidago, ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu, kwamba nyoyo zina utambuzi mkubwa sana. Kuna ubongo ndani ya moyo unaotambua, kuna sehemu inayohifadhi utambuzi. Sasa kama nyoyo ziko safi na akili nazo zitafanya kazi vizuri, zitafanya kazi inavyostahili. Wewe chukua mfano mmoja tu sasa, kwamba nyinyi mwagombana pale msikitini. Msikiti ule ukiulizwa ni wa nani, utasema ni wa Mwenyezi Mungu. Anna masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahad, si ndivyo? Kwamba yote mfanyayo pale msikitini mwamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa kila mfanyayo pale mwamfanyia Mwenyezi Mungu, kama waumini wamesema kwamba imamu huyu sisi hatufai, na wewe waswalisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, defender nini sasa pale msikitini? Na nyinyi nanyi ambao mwautaka huu msikiti, kama kweli mwautaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, pale msikitini kareti za nini? Mwapigania nini? Na ndio utasikia watu wakipigana msikitini kwa ajili ya misikiti. Hoja kubwa itakuja, msikiti hauna maendeleo yoyote, imamu anakula pesa. Sasa akiwa ala kweli, basi na yeye naye klasi imepita pembeni. Lakini na nyinyi naye mnataka kupigana naye kwa sababu ana pesa za kwenu. Nyinyi mshatoa, mmepata thawabu, yamekwisha. Kama wanataka maendeleo, tafuteni njia za kufanya maendeleo, zipo nyingi mbona. Na wewe naye unatakiwa utoke pale msikitini, kama ni kweli uko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na yupo imamu mwingine anaweza kaa akaswalisha, kwa nini umwachii? Lakini akili zinakuwa hazifanyi kazi. Katika sehemu ambazo akili huwa hazifanyi kazi vizuri kwa sababu ya kukosa ikhlasi, ni hasa katika mambo ya kijamii. Utakuta katika mambo ya kijamii mtu anaweza akahalalisha jambo, anaona kabisa kwamba hili haliko sawa, lakini atalihalalisha kwa sababu ya hawa nafsi. Ni kwamba kwa ile hawa nafsi aliyonayo huyu tayari akili yake haifanyi kazi vizuri. Hebu ngoja ndugu zangu, wape mfano mmoja. Kuna ndoa inaitwa nikahu muta, naifahamu eh? Hebu tuitafakari kiakili ndoa hii kwa akili zetu tu za kawaida. Una binti yako, tena mtu aje kwako moja kwa moja, wala asipatane na yeye, kwamba bwana, mimi nimekuja hapa Dar es Salaam, takuwepo kiasi cha mwezi mmoja, lakini naona kwamba nisifanye haramu. Nimesikia una binti, nataka unioze kwa huu mwezi mmoja nitakaokaa hapa, niwe nina mke ninaye ndani. Hebu kama una akili wewe baba, moyo utalipuka kiasi gani? Kama una akili, lazima moja katika mawili itakuja. Ima pale pale presha itapanda, utadondoka, au ngumi zitakazotoka hapo haziwezekani. Ujamaa utakuwa ngumi nyingi sana, tena hata kama humwezi, lakini sio ndio utakaopigwa. Kwa sababu gani? Huyo kakutukana kwamba achukue binti yako akachezee, alafu akurudishie. Sasa jambo kama hili, pamoja na kwamba huwezi kuwa na dalili zinazolihalalisha, pamoja na kuwa huwezi kuwa na dalili zinazolihalalisha, lakini akili yako ikiwa nzuri, hata kulisema mbele ya watu huwezi. Lakini uchafu wa moyo na kupenda zinaa ndio ambao unasababisha watu kuja na maneno kama haya Wakasema kwamba unafaa uchafu huu. Tena watu wasema ni katika dini, kama ni jambo natakiwa lifanywe katika dini. Dini gani ya kishenzi na ya kipuuzi kiasi hicho? Ni uchafu wa moyo. Moyo umechafuka, kwa hiyo moyo huu umepondokea sana kwenye matamanio yake. Huyo huyo anasema kwamba hii muta hayafaa, lakini hebu mfuate yeye sasa kuozesha binti yake. Ilikuwa tuone mfano hawa wanaoambiwa yafaa, sisi magolo sisi tunaambiwa yafaa. Sasa magolo naeleka, ilitakiwa tufuate, tuambie bwana na binti mimi bwana, utaki muta, si ndio yenyewe? Mashehe kama na Sheikh Mziwanda kuwa wafuate kwa sababu ndio mashehe. Bwana nimekuja bwana na binti, wasemaje nikuozeshe kwa muta? Je, wafanye hivyo japo wiki eh? Sasa ikhlasi sasa na usafi wa moyo, nyoyo zetu kwa kuwa ni chafu, hawa hawa wenye uchafu huu wakija na hela zao tunachukua tunakula, alafu ni wenzetu tena, pengine wakisema vibaya mtu azapigana. Sasa watu watakaa huko watasema vibaya, wasema wale bwana maulidi yetu wanadhamini wao, maulidi yao ya kudhamini wale si bora tuyaache kuliko kuwa kuna maulidi mdhamini ni huyo mchafu kiasi hicho. Mtu amekuja kuchafua jamii, sio kuchafua dini, kuivuruga jamii sasa. Alafu eti eza fadhili maulidi na sisi tukakubali tukapokea msaada wake. Hivi ni vitu vya ajabu ndugu zangu.
Sallu ala Muhammad.
Asante Mdengere. Kwa ndugu zangu, nyoyo zitengenezwe. Moyo ukiwa safi, ukiwa na njaa, utajiona huna neno, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa njaa hali ya kuwa uko salama na dini yako. Moyo ukiwa safi, lolote ufanyalo utafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yakiwemo maulidi, na utataka amali yako hiyo Mwenyezi Mungu aikubali. Sasa huwezi kufanya maulidi na pesa za watu ambao wanalingania kwenye uchafu, tena wanatoa ili waje kwenye maulidi waonekane, wanaohudhuria maulidi waone kwamba wale watu wanatufaa. Kwa ndugu zangu, nyoyo jamani, ni nyoyo tu, zikiwa safi hizo basi. Ukiwa na moyo safi wewe huna cha njaa. Ukiwa na moyo safi wewe maulidi hata kama haya yote watu wote hawa lau watapewa juisi tu pia utakuwa radhi kupewa juisi kuliko maulidi uliwe ubwabwa mwingi kiasi kwamba kila mtu ale sahani yake peke yake, lakini ubwabwa ule umetoka kwa jamaa upande fulani, itakuwa unawalisha watu haramu. Utakuja ulizwa dalili, sio? Dalili ni hiyo hiyo kwamba wale wanatoa kwa malengo. Lengo lao ni nini? Ni kuwapata watu, wawaingize kwenye nini? Wawaingize kwenye mutaa, wawaingize kwenye kutukana swahaba, wawaingize kwenye kutukana wake za Mtume, na wakiambiwa watukana wasema hawatukani, lakini watukana. Sasa kama mtu alingania kwenye hayo alafu akupa ubwabwa walisha watu, je, huwalishi watu haramu wewe? Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda anatakiwa kutendwa na kuacha anatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Samir toka Tanga. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Sallallahu ala Muhammad.